Mtazamaji wa Global TV, huu ni uwanja wa Stade Laurent Pokou uliopo hapa San Pedro, na uwanja huu ndio uwanja ambao kesho mchezo kati ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco utapigwa hapa. Na nikwambie tu Ivory Coast wanakuambia akwaba, na akwaba ni wanakuambia tu kwamba karibu, na hapa ndio mpira utadunda katika dakika zote 90 za michuano hii ya mataifa ya Afrika AFCON. Michuano hii nikwambie tu kwamba bingwa mtetezi ni Senegal ambaye alimfunga Misri msimu wa 2021 na sasa ni 2023, na nikwambie tu michuano hii huwa inapishwa miaka mitatu ili kupisha kalenda ya FIFA katika michuano ya kombe la dunia. Global TV team iko hapa Abidjan, lakini pia imeondoka Abidjan, imekuja mpaka mji mwingine, mji wa San Pedro, ili kuhakikisha kwamba unapata kila update za mchezo wa kesho, lakini pia mchezo dhidi ya Zambia utakaopigwa hapa hapa San Pedro, lakini pia mchezo wa kule Korhogo dhidi ya taifa la Congo. Nikwambie tu kwamba tutazungumza na makocha wa timu zote mbili, nikimaanisha Tanzania, lakini pia upande wa Morocco nitazungumza na manahodha wa timu zote mbili, na waliofanya nikuwe hapa ama niwe hapa ni mabingwa wa ulinzi K4S Security, mabingwa hawa wa ulinzi Afrika Mashariki, na wanakuambia tu kwamba msimu huu wa Januari wao hawana shida hata kidogo, wako sawa, wako vizuri na wa bei affordable. Unaweza ukawatafuta kupitia Instagram account ya K4S Security, lakini pia unaweza kumtafuta God God ili hakikisha jambo lako linakwenda vizuri. Na K4S Security mabingwa wa ulinzi, na wanahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Naitwa Irene Kilango, kwamba tuingie na tufahamu kile ambacho kinaendelea, tuzungumze na makocha ya timu zote mbili, lakini pia manahodha. Mtazamaji wa Global TV, hili ni benchi la ufundi la timu ya taifa ya Morocco, na kama ambavyo unaona basi wamemaliza kuzungumza na waandishi wa habari muda huu kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Tanzania dhidi ya Morocco hapo kesho. Kuna mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Stade Laurent uliopo hapa San Pedro. Benchi la ufundi liko na linaonekana likiwa vyema kabisa, na tutataka kushuhudia kesho wamekuja na nini. Hao ni wa Morocco. Hello coach. Kumbuka kwamba mabingwa wa ulinzi K4S Security wanakuhakikishia kwamba wanakupa kile kilicho bora, na huyu ni Abraham.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo amepata meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.